Avant de commencer la vidéo, je vous invite à vous abonner sur notre chaîne et activer la cloche de notification pour ne jamais rater nos prochaines vidéos. C'est parti.
Yes, habari za leo. Mimi naitwa Dekanto Bass. Programu yetu ya Maseben kwenye namba 1415 tamaliza leo 10, nafikisha 10 leo, yani 1 4 1 5 1 4 1 5. Leo tunatimiza lesson 10. Leo tumefikisha 10, tamaliza leo. Baada ya siku mbili tatu tunaingia na lesson nyingine kama kawaida, lakini ya maseben hii ambayo nilisema seben 30 leo ndio nafikisha 30. Tuende faster. Leo napiga kwenye E kitu kidogo tu. Hii 7 napiga hii, unaweza kuunganisha kwenye maseben yoyote, yani kama sentence fulani hivi ndani ya 7 unaingiza mpata melody au laza. Naenda nao hivi, napiga kwenye E.
Taratibu ni rahisi sana. Sehemu moja kwa taratibu naenda kwenye E. Ya kwanza, ya pili nakanyaga 3, 1 2 3 3 1 4 1 2. Unaanza ya kwanza, ya kwanza, ya pili, pata vizuri. Dekanto. Ona melody hiyo hatari. Ya kwanza, ya kwanza, ya kwanza, taratibu tena. Ya pili, ya kwanza, ya pili, basi kitu kuna kidogo, lakini melodi yake kali. Naanza di du di du di du di du. Ya kwanza, ya pili, di du du di du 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 ngi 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 ngi. Taratibu. Ya pili tena, ya pili slowly. Slowly.
Sasa hiyo unaweza kupiga kwenye D, unaweza kupiga kwenye C. Ndio noti tatu hii C, D, E ina tone vizuri, ina tone yake inafaa kupiga ile sentence. Kupiga kwenye G huwezi kupata vizuri, itakuwa low low sana. A kwenye A itakuwa low sana, kwenye G itakuwa low sana, kwenye F itakuwa low sana, lakini kupiga kwenye C, kwenye D, kwenye E unapata tone nzuri.
Shukuru sana kwa wote tuliokuwa nao kipindi hiki chote, na kama umeipenda video basi naomba like video hii, na pia kama ni mgeni kwenye channel hii basi uweze kusubscribe ili tutakapoweka video nyingine uweze kuzipata kwa haraka. Lakini pia kama una swali namna ya kufanya kitu chochote kupitia simu yako, basi unaweza ukaweka kwenye comment, halafu tutaangalia namna ambavyo tunalirahisisha hilo. Asanteni na baadaye.